Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameapishwa na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma kuwa mjumbe wa Baraza la Mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aweze kushiriki na kutekeleza vyema majukumu yake katika baraza hilo. Kiapo hicho kimeshuhudiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Mimi Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria, na kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, naapa kwamba katika kutekeleza kazi zangu kama mjumbe wa Baraza la Mawaziri la Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitotoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mara baada ya kiapo hicho, Rais Dr. Hussein Mwinyi ameshiriki katika kikao hicho cha kwanza katika kipindi cha pili cha uongozi wa awamu ya tano ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kikao. Ushiriki wa Rais Dr. Hussein Mwinyi unatokana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu cha 54 ibara ya kwanza, ambayo inawataja wajumbe wa Baraza la Mawaziri kuwa ni makamu wa rais, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Waziri Mkuu pamoja na mawaziri wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.